Kisha maliza kusema ya Latifu yako hiyo, hebu ingiza kwenye mfuko wako, mwambie ya Rabbi, mimi na la kwangu 1, 2, 3, Mwenyezi Mungu nifungulie riziki zangu. Semeni inshallah. Haya, tuanze pamoja. Ya Latif, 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 ya Latif. Tumswalie Mtume Muhammad mara saba. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Inshallah ya Rabbi, tunakuomba kwa jina lako tukufu hilo, na tumemswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusamehe makosa wetu, tusameheane, tupendane inshallah. Mchango uliopita Ijumaa iliyopita tulipata shilingi 400,000 na shilingi 2,000. 400,000 na shilingi 2,000. Na kuomba ndugu yangu unaondoka, basi nakuomba hebu kuwa na msamaha, huruma, mhurumie huyo Mungu wako. Weka ulichokuwa nacho kwenye kikapu kilichokuwa mbele yako, hata kama kikapu kipo mbali sana, basi inshallah naomba kifuate, toa sadaka. Sadaka hizi zina mambo mawili tu makuu. Kwanza, hapa duniani ni msaada katika maisha yako Bwana Ndusa, lakini kesho akhera tutapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Israeli anapotaka kutoa roho yako, kuna maneno utambembeleza, Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas salimin. Ya Rabbi, nicheleweshe kidogo ya Rabbi, nikafanyaje? Nikaswali? Aa. Nikatoe zaka? Aa. Nikahiji? Aa. Fa asaddaqa, nikatoe sadaka, wa akum minas salihina. Mgosi upo na niwe katika watu wema. Huyo sadaka yako inakupeleka katika watu wema. Na kuomba kapu kama lipo mbali lifuate. Na kuomba sana ndugu yako, ni msaada wako. Na tunakwambia ukifika kaburini, sadaka ndo aisi yako. Toa sadaka, fanya mazoezi sana ya kutoa sadaka, kusamehe na kujiepusha na mambo mabaya yale mabaya, mambo ya kijinga kama tulivyoelezwa na khatibu huko nyuma. Kwa hiyo tujiepushe sana mambo hayo, tutoe sadaka. Toa sadaka ndugu zangu, ni faida yako mwenyewe. Kwa sadaka hiyo ni faida yako mwenyewe. La mwisho kabisa, tunawaasa haya ya kusamehe hayapatikani tu hivi hivi mpaka usome. Ukiwa umesoma utajua namna gani usamehe, lakini kama husomi vigumu sana kusamehe, vigumu sana kusamehe. Kuna kisa kimoja, kuna mtu mmoja alienda, watu wawili walienda kusoma sehemu. Sheikh Ndusa, sikiliza, una hiyo. Wameenda kusoma huko, miaka waliotumia wamepiga miaka 10 mpaka 12 wanasoma elimu. Sasa mmoja akaamua kurudi nyumbani kwao. Sheikh anamwambia bado hujasoma, hujasoma we, hata namna ya kusamehe we bado hujajua, namna ya kuishi na watu bado hujui. Kijana kaangania, mimi naondoka. Basi alirudi. Wakati anarudi akapitia kuna kijiji kimoja, akakuta watu wanaswali Ijumaa. Sheikh Hassan, mbona unaondoka hivi Sheikh? Usiondoke hivyo, msamaha unahitajika.
Basi akuta watu wanaswali, akakuta vichekesho pale msikitini. Sasa upo eh? Kuingia msikitini akakuta kuna harufu kali sana, harufu. Basi naye akaunga swala Ijumaa hiyo, akatoa salamu imamu kama nilivyotoa salamu hapa nilivyowaswalisha. Bwana leo sauti gani hiyo? Sika, nimetumia sika. Nimetumia raka ya kwanza suratu Swad na raka ya pili Kiyama. Nilikuwa na sika ilikuwa juu kidogo, babu nimekula leo vizuri. Nikunywa chai nzuri nilienda shule. Basi imamu kusimama na yeye yule mwanafunzi kasimama. Ikabidi imamu amsikilize anataka kusema nini huyu. Mwanafunzi anaanza kumshambulia imamu na wale walioswali kama nyinyi mlivyoswali. Mmeswali na najisi. Manake unajua wale watu ilikuwa ikifika siku ya Jumatatu wanatafuta panya. Panya au farun Kiarabu inaitwa. Jumatatu wanamtafuta panya Jumatatu, wanamchinja, wanamkatakata, alafu wanamweka kwenye jua. Ikifika siku ya Ijumaa wanavaa. Sababu si sunna siku ya Ijumaa kuswali na harufu. Si ndio hivi ilivyo? Wao wakachukua kumbe harufu ni harufu tu. Hata najisi akajua ndo harufu zenyewe, kumbe ni harufu zilizokuwa nzuri. Basi nyinyi na imamu wenu hamna akili, mnaswali na najisi na harufu. Kama nyinyi mngemfanyaje? Jamaa akapigwa makofi pale, akamwambia mwekeni huko. Sheikh akamaliza kuongea ubwe, alafu akamwambia mchukueni pelekeni polisi, amekuja kutudhalilisha, kuja kutudhalilisha, kutukana hapa, tuambie sisi tuna swali na najisi. Na kweli ulikuwa na swali na nini? Na najisi. Lakini huyu kakosa nini? Busara. Wala nao kosa nini? Afu, kusamehe. Jamaa akapigwa sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema vile vile kusamehe kunahitaji nini? Elimu. Lakini msameheane. Basi alikuja mwanafunzi mwingine pale, shekhe mwingine anapita, akakuta watu wanaswali vile vile na panya zao zile, aliswali nao, akashinda siku nzima pale, akamfuata imamu. Elimu hiyo sasa, akamfuata imamu kimya kimya. Imamu, vipi bwana, kuna harufu hivi? Imamu anamweleza, bwana, siku ya Ijumaa si sunna kuswali na harufu harufu. Mwambia naam, ni kweli. Maelezo hayo umeyapata wapi? Mwambia kwenye mukadima ipo shekhe, ipo kwenye mukadima pale. Lakini kumbe kitabu chake kilikosea. Baada ya kuandika mafuta mazuri ikaandikwa fa'run, fa'run maana yake yule panya mzuri. Yeye akachukua ni panya. Basi akamfahamisha imamu yule, akatumia busara, akatumia kusamehe. Basi wale wakaachana na kuswali na nini na panya, na mambo yakaenda. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah tuteni vile vile na kusoma ili tupate kuhurumiana. Baada ya kusema haya, inshallah